Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hayawi hayawi, ila sasa naona yanaenda kuwa.
Yani haya yameshakuwa, maana unajua ilianza kama vile utani, yani ila kadri siku inavyozidi kwenda ndo watu wanaanza kuonyesha yani anza kudhihirisha kwamba hii kuna kitu kikubwa sana kinaendelea kati ya watu wawili hawa.
Yeah. Kweli kweli kweli.
Unajua kipindi Mondi anasema mara ya kwanza yale maneno anamwambia Mimi Mars na kwamba katoto aka huwa nakapenda sana, lakini sijui tu timing zangu zinafeli wapi mimi mtoto wa Mama Dangote.
Watu wachukulie utani.
Watu wakachukua tu utani, unajua ni kawaida tu mtu kuongea vitu kama vile. Lakini baadaye tukamwona Mimi Mars akaandika ujumbe kwanza kabla studio.
Yuko studio. Yeah.
Aliandika ujumbe kwamba palipo na upendo hakuna woga. Kwa mtu unampenda mwambie ukweli, si ni nini, ili woga ufanye ujitenge.
Kama unampenda mtu mwambie.
Umeona? Ikapita nayo ile watu wakasema kwamba ni jibu la Diamond ili maana anamuogopa. Baadaye akaonekana yupo studio za ambao ndio kwa Mondi penyewe pale. Akaonekana yupo studio.
Kwamba Diamond siaga na studio mle ndani kwake.
Mle pale kwake. Mtoto akaonekana yupo na galagala pale.
Mtoto yuko ndani.
Yuko pale, yupo ndani.
Yuko kwenye Snapchat anajisnap.
Anajisnap afu yupo kwa Simba. Sasa watu wakasema, "Hey, kafika huku, kafika huku." Akasema labda tukaenda kufanya collab. Sasa anazidi kutupiga matukio.
Unajua hiki kitu ambacho Mimi Mars pamoja na Diamond wamekifanya ndo kile ambacho Tanasha Donna Oketch kwa mara ya kwanza alianza.
Alianza. Alikuwa hivyo hivyo na yeye.
Yeye anawapeleka tu kwenye swimming pool basi.
Swimming pool. Unaonekana unaogelea, sema mbona
Yaani ukishaonekana tu hapo hivi jua tayari.
umeshachinjwa. Maana yake hiyo confidence ya kuvua nguo na kuanza kujirushia kwenye maji kwanza, afu mbele ya mshikaji ambaye huna mazoea naye. Sawa, inawezekana kizunguzungu, lakini kibongobongo Mondi mtu mwingine.
Alafu kitu kingine yani kinachonipa utata zaidi ni kwamba kwenye hiyo swimming pool hiyo ndo Tanasha Donna Oketch mara ya kwanza alitoka, ilikuwa ni wapi?
Okay. Alionekana.
Mtwara.
Alikuwa kwenye show ile.
Kwenye ile show ya Mtwara ile.
Yeah.
Alipotoka pale mtoto akazama ndani.
Walikuwa watu walikuwa wanahisi kuna mtu tumemwona yupo na Diamond, si mtu wala si alikuwa wameshuka wote. Ni nani huyo? Baadaye akaonekana yupo pale swimming.
Mjengoni pale, kwenye swimming pool.
Sasa
Wema Sepetu na yeye alionekanaga pale kwenye swimming pool.
yupo swimming anapiga story.
Anapiga story pale na Simba.
Sasa hapo ndio tunaanza kujiuliza sasa maswali mengi sana kwamba hii issue hii ya Mimi Mars na Simba kuna kweli ndani yake.
Ya, itafika mbali, itafika mbali na sema nini? Kitu kimoja ambacho mimi nimegundua ni kwamba huenda hata Mimi Mars alikuwa na mpendo. Yaani huenda hiki kitu ambacho tunakiona leo
Yeah. Kilikuwepo.
kilikuwepo zamani mno.
Au Diamond aliamua tukaongea vile asikia watu wanaongeaje, lakini toka zamani walikuwa wanaishi wanaendelea. Yaani wewe sidhani kama
Pale yani mimi sidhani kama ile ndo kulikuwa mwanzo.
eti ndo mara ya kwanza ya hata mimi ndio hicho nataka kuongea kwamba ile Diamond kusema vile kwa sio mara ya kwanza. Wewe ndio kama umeshaongea toka zamani, ila tu pale aliamua tukuweka nje sasa watu wajue kwamba mimi huwa nakapenda katoto, ila basi tu umeona.
Kweli.
Kama kweli ndo kwanza tu ndo hiyo juzi tu kusema vile Diamond, afu ndo wamejuana pale pale, afu Mimi Mars akaonekana yupo karibu na Diamond, basi ndo kusema kwamba wapale wataniwi. Wamsema wale jamaa sema kwamba wapale na nyaga mtaniwi.
Wapara mtaniwi jamani, kidogo tu.
Mtaniwi jamani. Umeshafika na kufika huku. Lakini mimi naamini Simba atakuwa anakula maini.
Ya, sema ni kitu kizuri kwa sababu Mimi Mars ni mwanamke ambaye hana maskendo.
Yeah. Kabisa.
Na kama Mimi Mars ndo anayetolewa mahali. Mimi naona Diamond yupo sahihi bwana. Wewe unaonaje?
Kabisa, ya kabisa. Atakuwa amempata kamdada fulani ambako hawana skendo, yani ni wadada ambao kidogo yani kumjua kwamba ana mahusiano na mtu fulani inakuwa ni vigumu sana.
Ya, kidogo ametulia.
Hata kama anaye basi ni siri kwake.
Inakuwa ni vigumu, inakuwa ni vigumu sana. Ya.
Kwa maana yake kama ni Mimi Mars basi ndo awe na Simba, anaingia kwenye familia ya Diamond akiwa anajua kabisa mimi Diamond ana watoto ashazaa na Hamisa, Diamond ashazaa na Tanasha, Diamond ashazaa na Zari, Diamond kuna skendo hizi na hizi na hizi na hizi.
Ya. Ya. Kweli.
Kwa hiyo yeye ameshaukubali kabisa, ameshaujua kwamba Diamond yuko hivi na hivi na hivi.
Kweli.
Yaani anaingia kwa Diamond anajua kila kitu. Kwa hiyo yule anaweza akaishi.
Kwa sababu kwanza ni Mtanzania.
Alafu ni Mtanzania.
Anaona skendo zote toka mtoto mdogo.
Zote mitandao toka ameanza, yani toka ameanza, yani hata kabla hajaingia kwenye game yeye anamwona dada yake. Alikuwa anamuona Diamond ni nani, Diamond wanamsifia, Diamond wanamponda hivyo, kila kitu anakijua. Kwa hiyo ukifikia tu mpaka kama yeye kweli atakuwa ndo mwenyewe shemeji yetu mpya, anakuwa anajua kila kitu.
Kwa maana yake Hawezi kumpa shida.
Haitampa shida. Hata wambea kumtusi na nini.
Hata waseme vyovyote, yani anakuwa ameshakubali.
Na story hapa zitapungua kwa sababu Watu wangezusha story mpya kuanza kumchunguza mtu right kama Diamond angeleta mwanamke mpya.
Sana. Mtu mwingine mpya kabisa, Huyu si wa wapi?
Mpya kabisa ambaye hajulikani. Hapo ndo angeanza kuchambuliwa.
Watu wanaanza kumtafuta, lakini kama ni Mimi Mars kweli ndo hivi tunavyokuona sasa hivi mara wanaogelea
hata matusi atakuwa madogo kwa sababu wanakajua si kama mtu kama mtandaoni.
kwamba Kabisa kabisa. Kwa hata kumtukana itapungua pungua.
Itapungua sana tu sana tu yani.
Kwa hata Mama Dangote nini watakuwa Wameshakubaliana kwamba kweli kale kadada kapole bana.
wameshakubaliana.
Kweli Simba chukua.
Hapo ni swala tu kubadilisha dini.
Ah, se, mambo ni mazito haya.
Eh?
Ah, mambo ni mazito sana.
Vanessa Mdee next sijui kashaweka tiki kwa.
Kwa shemeji sasa hivi yani ile apingi kabisa. Sasa shemeji si unajua makolabo kama yote shai kufanya hivi, si far away si nini. Kwa hiyo ndo ameona kama anafanya connection mle mle sana. Ila Mimi Mars namuelewa mdogo wako, Vanessa namuelewa mdogo wako sana. Na wewe si wewe mwenyewe tu, wewe si mwanaume bana, mwambie.
Yaani kama Mimi Mars kana mtoto.
Atakuwa hana mtoto.
Kwa na mtoto.
Atakuwa na mtoto. Kwa hiyo asubiri kupigwa kingine hapo cha Simba, maana acheleweshaji. Oh, Simba yule ni hatari, manyema mwenyewe. Kama ni kweli, lakini kama hawana project yoyote, kama hakuna kitu kita ambacho kinaendelea, basi wao wanaweza kuwa wana uhusiano.
Au walikuwa wamemaliza kurekodi sasa wamekuja pale kutoa joto, kutoa jasho.
Huenda hatujui mimi na wewe jamani. Kwa sababu nakwambia Diamond anasikia anasema kwamba ni maana ni leo, yani ni vibe la leo, yani unasikia anasema Saturday vibe. Maana ni leo leo yani.
Yani leo ni leo yani.
Sasa asubuhi asubuhi joto jamani kweli. Diamond anasema ni vibe la Jumamosi ambayo ni leo Jumamosi. Yeye yupo anaogelea afu sauti inasikia anasema ni vibe la leo. Sasa hapo unashindwa kuelewa sasa kama ni vibe la leo asubuhi asubuhi ile nani kweli joto au ilikuwa ni ya jana. Au leo ndo ameamua kuiposti
kwamba asubuhi asubuhi tu mtu joto.
Joto asubuhi asubuhi hivi anaogelea kweli. Sisi mimi na wewe hatujui kiukweli, ila mapicha picha mavideo ambayo yanaendelea kusambaa mtandaoni kuhusiana na Mimi Mars yanashtua watu wengi.
Yeah. E bwana, weka comment yako hapo chini na sitopita nayo na enjoy hapo uone nani mshindi kati ya Mimi Mars na hawa ambao walikuwa wanaogelea nao kwa pamoja. Ciao.
2 3, let's go.
Mrefu. Mwana wewe mrefu.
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 2, 3, let's go.
Mrefu. Mwana wewe mrefu.
2, 3, let's go.
Mrefu.
Lakini wewe mrefu. Mwana, mwana wewe mrefu.
Two, three, let's go.
Stone.
Lakini wewe mrefu. Mwana, mwana wewe mrefu.
Two, three, let's go.